Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Pia tu ndo uone sasa tuko hapa tayari ndani ya Toronto.
Na 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, tukio la kihistoria linaanza kuandikwa hapa mkoani Tabora mara baada tu ya msanii AliKiba Alk Folil kuingia hapa mkoani Tabora. Wengi tunamfahamu pia AliKiba, King wa Music, ni kitambo sana yuko kwenye game ya Bongo Flava, na tukimzungumzia AliKiba tutakuwa tunazungumzia wale watu ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Leo tarehe 27 tayari AliKiba amekushaingia hapa mkoani Tabora, na haya ni mapokezi, na kama jinsi ambavyo unavyoona hawa ni baadhi tu ya wale ambao wamesogea hapa kuja kusupport kile ambacho AliKiba anakifanya. 30 ya mwezi huu kutakuwa kuna bonge la show pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo hapo tutakwenda kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinafanyika. Leo ni siku special sana ambapo tayari amekushaingia hapa mkoani Tabora na anapita baadhi ya maeneo mbalimbali, na mida ya saa 3 za asubuhi alikuwa ameingia hapa mkoani Tabora na ndege ya Tanzania, lakini pia baada ya hapo hizi mishemishi za hapa na pale za kupita katika maeneo tofauti tofauti, na kama jinsi ambavyo nimekujuza. Na hii ni CG Online TV, tayari tuko hapa kwa ajili yako na kukujuza kila kitu hatua kwa hatua, na uweze kufahamu pia hapa mkoani Tabora nini kinachoendelea. Kikubwa mpaka sasa hivi ni wewe kuingia kwenye ukurasa wetu wa YouTube kwa kuandika CG Online TV na kisha nenda neno kwenye subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele na uwe wa kwanza pia kutazama kile kinachoendelea hapa, na tutakuwa tunahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda hatua kwa hatua. Na hii ni CG Online TV, mimi naitwa Waitume Mashaka, nyuma ya kamera yupo Lukungo TZ, na tayari hao ndio unavyowaona tayari ni vijana katika gari hiyo. Kama jinsi ambavyo namtazama pale tayari AliKiba ndo huyu hapo anacheki na wadau tayari na kila kitu kinakwenda sawa tayari, AliKiba yule pale, na tunakwambia kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na tunasogea hapa kama jinsi unavyomuona tayari AliKiba ni huyu hapa, na jinsi unavyomuona hapa tayari na kila kitu kinakwenda sawa. Na wewe ambaye muda huu unatutazama kupitia online TV Waitume Mashaka, tayari tuko hapa na AliKiba kama jinsi ambavyo unavyomuona, yuko hapa na kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia wadau mbalimbali wako hapa wakishuhudia kila ambacho kinafanyika. Wako watu wengi sana hapa na tayari tunamwona AliKiba huyu hapo. TV, nikwambie tu kwamba weka hapo hapo ulipo kwa sababu kila kitu kinakwenda sawa, na tuko hapa kwa ajili yako wewe ambaye unatuzama hapa, na hii ni CG Online TV, tayari nimekujuza. Endelea kuwa na sisi kwa sababu kila kitu kinakwenda sawa hapa na tuko live now now, hivyo endelea kutufuatilia. Pointi ya msingi kabisa, tayari AliKiba amekushaingia hapa, na ndivyo jinsi ambavyo unavyoona, na ukitazama kule ni hawa ni baadhi tu ya wale mashabiki ambao Wamekuja kumpokea Ali Saleh Kiba, Ali Kiba, kama jinsi ambavyo tayari amekushaingia hapa mkoani Tabora, na tarehe 30 kama jinsi ambavyo nimekujuza ni show ambayo itafanyika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na kuna mengi pia ambayo yatakuwa yanafanyika. Hawa ni baadhi tu ya wadau ambao wako hapa wamekuja kwa ajili ya kumsupport Ali Kiba, Ali K Foliso. Tabia nao stories nao mbili tatu kucheki kile ambacho kinachoendelea. Inakuwaje?
Kama kawa.
Bana fresh.
Fresh mwanangu.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Eriki aka Mwaya.
Bana, kwa nini umefika hapa?
Da mwanangu, mimi nimekuja kutazama vibe hii, nimekuja kumpokea King Kiba.
Okay, unazungumzaje ujio wa Ali Kiba kama mkoani Tabora?
Da mwanangu, mimi nauzungumza fresh mwanangu. Ame surprise hapa, amefanya kitu cha maana. Maana tulikuwa tumemiss sana mwanangu. Alafu unajua ndio mara ya kwanza hii. So yani ni jambo fresh, yani amefanya jambo
Okay, huyo ni mmoja wa wale wadau ambao kuja kumpokea Ali Kiba. So niko na jamaa mwingine, anakuaje?
Sasa ni hatari, mambo yanakwenda kama kawaida, yani fuleshi fuleshi,
Bana, kama kao. Bana, misha nini? Bana, unazungumzaje ujio wa Ali Kiba hapa mkoani Tabora?
yani imekuwa ni kero, yani imekuwa ni hatari kila
Bana, umejipangaje siku ya Jumamosi?
yani nitakinukisha ile mbaya babu.
Bana, piga kelele kwa Ali Kiba.
Kwanza leo sili, leo sili wala siogi.
Nimeshakata tiketi. Nasema hivi.
Bana, hao ni baadhi tu ya wale wadau ambao wako hapa wamekuja kumsupport Ali Kiba leo hii tarehe 27, mapokezi tayari yamekwisha fanyika na tuko Dar es Salaam ambapo Ali Kiba amefikia hapa na kila kitu kinakwenda sawa, na CG Online TV tuko hapa kwa ajili yako. Rukungu Tiza kwenye kamera, Waitume Mashaka kwenye mic, ndio hakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sawa.
Kiba kaua.
Kiba ame.
Ameua Kiba, kaua.
Okay, bana, asante sana na tukutakia kila la heri. Tunashukuru sana. Okay.